Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Somo langu linatoka katika kitabu hicho hicho cha Zaburi sura ya 60, Zaburi ya 60 yote. Kwa hapo ndo nitatoa somo langu la leo, lakini naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Nawe pia unaweza ukatamka ukakiri kwamba tazamia kupokea. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasema na Mungu aseme na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Asante Bwana Yesu kwa wema na fadhili zako. Ninakushukuru wewe Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa ambaye Mungu umemkusudia kuwepo saa hii. Nami Bwana ninakuja mbele zako nikijikabidhi mikononi mwako, na zaidi Bwana nikiwakabidhi watu wako mbele zako Bwana. Tunaomba Bwana utulivu wa roho na mwili, Yesu, tukapate kusikia yale ambayo Mungu umekusudia kusema nasi, yale ambayo Mungu unatamani tusikie na tujifunze katika siku ya leo. Ninaachilia vyote Bwana mikononi mwako, ukatuongoze, ukatufundishe, na zaidi Bwana ukaseme nasi, na tusiwe tu wasikilizaji Bwana, bali Yesu ukatupe uwezo wa kuyatenda na kuyaishi yale ambayo Mungu utaenda kusema nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru na nikiamini, amen. Amen. Nitaenda kusoma hii Zaburi ya 60 haraka haraka, au kama kuna msomaji anaweza akatusomea haraka haraka, basi nitasoma. Ee Mungu, umetutupa na kututawanya. Haya ni maneno ya Mfalme Daudi wakati ambao walikuwa katika vita. Alikuja akimsihi Mungu kwa habari ya hii vita, pale ambako walikuwa wanapigana na Edom, ni nchi ambayo walikuwa wanapigana nayo. Kwa kuwa alitambua nafasi ya Mungu, that's why aliona kwamba katika vita hii hawataweza peke yao. Na baada ya kuona mambo ni magumu, alikuja mbele za Mungu na kumfanyia Mungu maombi. Ukisoma mstari wa kwanza hadi wa tano ni kama maombi ya kumweleza Mungu ni namna gani mambo yamekuwa magumu, lakini ukiendelea hata mstari wa saba, wa nane, ya anakiri ushindi, ingawa bado hawakupigana, lakini anakiri ushindi kwamba akitamka baadhi ya miji kwamba ni ya kwao, ushindi ni wa kwao. Na ukiendelea mstari wa 12 ambako ndiko andiko letu la sikukuu linatoka, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Ingawa bado walikuwa hawajapigana, lakini tayari alikwishaamini kwamba kwa kuwa Mungu yuko pamoja nami, kwa msaada wake tutapigana na tutashinda, na Bwana atawakanyaga watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa somo langu linasema kutenda makuu ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika unaweza ukaandika hivyo, kutenda makuu ni mchakato. Kila kitu ni mchakato. Hakuna kitu chochote kinachotokea tu kwamba kimezuka. Kila kitu kinaanza na process. Nitasema maana ya mchakato. Mchakato ni mtiririko wa hatua mbalimbali zinazofuatana ili kufanikisha jambo fulani. Maana nyingine ya mchakato ni mwendelezo wa hatua au matendo yanayopangwa kufuata hadi kufikia matokeo fulani. Kwa hiyo mchakato wowote ni lazima kuna namna fulani tunatazamia kitu, that's why tunaamua na mchakato fulani. Kwa hiyo it means katika mchakato kuna hatua, lazima kuwe na hatua ili hilo jambo lifanikiwe. Nitaenda kuongelea mambo ambayo yanajenga mchakato. Mchakato wowote, kitu cha kwanza ni lazima uwe na lengo au kusudi. Kusudi ni mpango au plans ambayo mtu yuko nayo, lakini nitazungumzia kwa upande wa Mungu. Kusudi la Mungu, kutenda makuu kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo nitaongelea kusudi kwa upande wa kimungu. Kila mchakato hubebwa na kusudi la Mungu au matokeo. Kila mchakato hubebwa na kusudi la Mungu. Inaweza kawa kwa kusudi la Mungu au kwa malengo ya mtu. Kila mchakato wa mtu ni lazima uwe na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Unakusudia kitu fulani, kwa hiyo utaanzisha plans kwa ajili ya kufanikisha hicho kitu. Na lengo au kusudi ndio mzizi wa mchakato, kwa sababu ndio linaamua hatua au kanuni ambazo zitakusaidia kufanikisha jambo fulani. Kwa hiyo unapokuwa na lengo au kusudi katika mchakato wowote, ndio mzizi, kwa sababu lengo au kusudi ndio litakusaidia kupata njia, kanuni na taratibu ambazo zitaweza kukusaidia kufanikisha hilo jambo. Na sehemu ya pili ni au jambo la pili ni kanuni au taratibu.
Mimi nimeseti hapo na unatoa.
Sote tunaamini jambo lolote ni lazima kuwe na kanuni ili liweze kufanikiwa. Ndio maana mimi nimekuwa nikifanya field mahali fulani, tuna sometimes tukiwa tunafanya analyzing samples, madawa like kama hivyo.
Miguu ikisimama nani ina rekodi.
Tunapofanya tukitumia hivyo vifaa, hatuendi tu kwa akili zetu.
Kunakuwa kabisa na SOP, Standard Operating Procedures. Hata kama wale matechnician wanajua, lakini bado wanakuwa na hizo. It means ndio taratibu ambazo zinatuongoza kufanikisha hiyo process. Kwa hiyo hata nasi pia katika mchakato wetu ni lazima tuwe na kanuni, misingi, sheria ambazo utajiwekea ili ambazo katika hizo zitakufanikisha kufanikisha hilo jambo lako.
Tuondoke hapa.
Na sehemu ya pili ni rasilimali. Rasilimali ni vitu au uwezo au vifaa vinavyotumika kuzalisha au kufanikisha jambo fulani. Kwa mfano kwenye viwanda huwa wanafanya mchakato. Kwa mfano wanatumia zile katani kutengeneza material mengine, maybe pamba kutengeneza nguo. Hizo zote ni rasilimali. Ni nini tunacho ili kufanikisha hilo jambo? Na rasilimali inaweza ikawa ni watu, sisi wenyewe tunaweza kuwa ni rasilimali kufanikisha jambo fulani. Muda ambao unautoa, hiyo nayo ni rasilimali. Lakini pia maarifa ulio nayo kufanya hilo jambo, hiyo nayo ni rasilimali. Lakini pia sifa nyingine ya mchakato au vitu vinavyojenga mchakato, ni lazima uwe na mabadiliko. Mchakato wowote ni lazima ubadilishe hali ya kitu. Hatutegemei tuchakate pamba tubaki na ile ile pamba. Ni lazima mwisho wa siku tutapitia stages mbalimbali kuibadilisha ile pamba mpaka mwishoni tunakuja kupata nguo au kitu chochote ambacho tumekikusudia. Kwa hiyo mchakato wowote ni lazima uwe na mabadiliko. Lakini pia mchakato wote ni lazima uwe na matokeo. Matokeo ni kile kitu kipya kinachozalishwa baada ya mchakato, na hii ndio hatua ya mwisho ya mchakato. Na kipengele changu cha pili ambacho nitaenda kukizungumzia ni kwa nini kutenda makuu ni mchakato. Kwa nini nimelipa hili somo langu kutenda makuu ni mchakato? Nimekuelezea maana halisi ya mchakato na vitu vinavyojenga mchakato. Sasa nataka tuelewe ni kwa nini kutenda makuu ni mchakato. It means haitokei tu mtu anatenda makuu. Kuna vitu ni lazima apitie, hatua ambazo inabidi awe nazo au sifa ambazo awe nazo ili huyo mtu atende makuu. Sababu yangu ya kwanza ni Mungu hutenda mambo kwa kusudi. Mungu wetu hatendi tu mambo kwa sababu tu anafanya. Hata kuwepo kwako ni kwa kusudi. Na it means kuna mchakato Mungu aliupitia hata akakufanya wewe kwa jinsi ulivyo. Ni kwa sababu kuna kitu anatamani kitendeke kupitia wewe, na hicho kitu ndio matokeo. Aya, nitasoma, naomba mtu anisomee Warumi 8:28. Hakuna wa kusoma?
Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia neema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen. Naomba unisomee na Waefeso 4:11 hadi 12.
Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11 hadi 12. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke.
Amen. Mambo makuu hutimizwa na Mungu kwa kusudi lake na kwa utukufu wake. Kama umeitwa kwa kusudi la Mungu, ni lazima Mungu atatembea na wewe na atafanya kazi na wewe ili tu apate kujitukuza na apate kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sababu ya pili kwa nini kutenda makuu ni mchakato, sababu Mungu wetu hutenda kwa utaratibu. Hatendi tu kwa sababu anatenda. Unaweza ukakuta huyu fulani ni mchungaji, huyu fulani, kuna vitu Mungu anaona na kila mmoja anampa huduma yake ili kulikamilisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kanisa wote tukawa wachungaji, wote tukawa manabii, wote tukawa mitume. Ni lazima kila mmoja apewe huduma yake, na huo ndio utaratibu ili wote tupate kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia sababu nyingine, kutenda makuu inahitaji rasilimali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utahitaji kutumia muda, kuna wakati utahitaji kutumia watu, unaweza kutumia hata vitu. Mungu mwenyewe anaweza akatumia chochote kwa ajili ya kukamilisha kusudi lake. Lakini katika nitasoma, naomba unisomee Mhubiri 3 mstari wa kwanza afu pamoja na mstari wa 11.
Kila jambo majira yake na wakati.
Ya pili,
11.
kila kitu fanya kizuri kwa wakati wake, tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asiyeweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Amen. Maandiko yanasema kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. It means muda ni kitu muhimu sana katika maisha tuliyo nayo. Sasa hivi uko mtoto, utakuwa kijana, utakuja kuwa mzee. Umefanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Siku hazisimami, siku zinatembea. Unaweza ukaiona mimi wakati huu bado ni kijana, lakini kuna wakati itafika hautaweza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla siku za hatari hazijaja. Na siku za ujana ndio hizo ambazo wakati una nguvu, ndio wakati wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo muda ni rasilimali mojawapo ambayo ni muhimu sana katika kutenda makuu. Lakini sababu nyingine, utendaji wa kimungu huleta mabadiliko. Kazi yoyote ya Mungu kwa mtumishi yoyote ni lazima iwe na mabadiliko. Hatutegemei jinsi ulivyo jana na leo na kesho uwe vile vile, la sivyo utakuwa haukui. Kwa mwamini yoyote ambaye anamtumikia Mungu, ambaye amemwamini Mungu kwa moyo wake wote, ni lazima tunategemea kuona mabadiliko. Kuna vitu ulikuwa unafanya jana au unaviruhusu jana, kuna leo utavikataa mwenyewe. Sio, kuna vingine sio dhambi, lakini ni kwa vile tu jinsi mahusiano yako na Mungu yalivyo, kuna vitu vingine utaanza kuviachilia kwa sababu kulingana na kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kitu kingine katika maisha yetu tunakuwa utukufu hadi utukufu. Hicho ni kitu muhimu cha kujua. Je, jiulize wewe, tangu umeokoka kuna mabadiliko yoyote yametokea katika maisha yako? Sio tu kwa upande wa kiroho, hata kimwili, katika familia yako. Tamani kila siku itwapo leo mabadiliko yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kitu kingine, sababu nyingine kwa nini kutenda makuu ni mchakato, ni kwa sababu Mungu ndiye hukamilisha matokeo, ambako hapa tutasoma Wafilipi 1 mstari wa 6. Ndio nisomee.
Mstari wa 6. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku.
Amen. Kwa hiyo kama Wakristo, kama waamini, mchakato wowote ambao una plan kutenda makuu. Napozungumzia kutenda makuu, usiwaze labda ni vipi, inaweza ikawa katika eneo la masomo, inaweza ikawa katika eneo la familia yako. Daudi yeye alizungumzia upande wa vita wakati wakiwa wanapigana, lakini sisi ziko vita ambazo tunazo, lakini Mungu ndiye mpiganaji wetu. Inaweza ikawa unapitia changamoto katika masomo, familia, kazini, popote katika hayo yote, yani unapaswa kutenda makuu eneo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawezaje? Ni kwa msaada wa Mungu. Amina. Amen. Mchakato wote ni lazima uwe na matokeo, yaani hicho ndio kitu muhimu. Kwa hiyo hata nasi pia inabidi tuwe na matokeo. Tumeokoka, lakini tunafanya nini kuonyesha kwamba tumeokoka? Tunamwamini Kristo, tunamtumikia. Wengine wanaonaje kwamba tumeokoka na tunafanya hivi? Hivyo ndio kwa jinsi ya matokeo, utahubiria wengine. Hayo ndio matokeo. Tumepokea neema, nasi tunapaswa tuonyeshe kwamba sisi ni wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waione nuru yetu, sio tu tunakaa kanisani, upo shuleni, watu watambue kwamba wewe umeokoka. Onyesha matokeo ya kuokoka kwako, onyesha matokeo ya kumkiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.